Mambo haya matano kama utaolewa na mwanaume wa Kiafrika. Ni muhimu sana kujua kwamba unatakiwa wewe mwanamke utegemee mambo haya matano ya kuumiza nafsi kama utaolewa na mwanaume wa Kiafrika, hususan mimi Mwafrika. Kwa hiyo unatakiwa utegemee mambo haya matano ambayo yatakukumba moja kwa moja wewe mwanamke, kwa maana hulka ya Mwafrika au hulka ya mwanaume wa Kiafrika hufanya haya mambo matano ambayo nitaweza kuyataja. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba tegemea mambo haya matano ya kuumiza nafsi kama utaolewa na mwanaume wa Kiafrika. Jambo la kwanza ni kwamba kuletewa mtoto au watoto wa nje ya ndoa. Hili jambo linaumiza sana nafsi, lakini hakikisha unalitegemea kwa maana 90% ya wanaume ambao wameoa wanawake wana watoto nje ya ndoa. Kwa hiyo kama utaingia katika ndoa na mwanaume, hakikisha unategemea hilo jambo, ijapokuwa linaumiza nafsi, lakini unatakiwa ulikubali, kwa maana ndiyo hulka ya mwanaume wa Kiafrika. Na pia jambo la pili, tegemea kumfumania mumeo, aidha kwa message, aidha kumfumania kabisa anapiga, lakini kumbuka atakuwa anapiga pisi kali kuliko wewe. Yaani uzuri wa huyo mwanamke ambaye atakuwa anapiga, atakuwa anakuzidi wewe. Ijapokuwa wapo ambao ni waruwaru ambao wanapiga mwanamke yoyote, lakini tegemea kwamba mwanaume utamfumania akiwa anachepuka. Hilo ni jambo la kawaida ambalo unatakiwa ulitegemee, ijapokuwa linaumiza, lakini huo ndio ukweli. Na pia jambo lingine, tegemea zawadi au pesa kupotea kabisa ambazo alikuwa anakupa hapo awali. Baada ya kuingia kwenye ndoa, hilo jambo unatakiwa ulitegemee kwamba zile zawadi ambazo alikuwa anakupa au pesa ambazo alikuwa anakupa kipindi mpo katika mahusiano, tegemea kwamba zitapotea. Kwa hiyo itabaki kama historia kabisa. Kwa hiyo unatakiwa ulitegemee hilo jambo. Na pia jambo lingine, tegemea upendo wa kwanza kupotea. Ni muhimu sana kujua kwamba upendo wa kwanza sisi wanaume huwa tunakuta tukiwa tunamtafuta mwanamke au tukiwa bado tunampenda, tutapiga simu, tutaongea mpaka simu itachemka. Hilo ni jambo la kawaida, lakini fahamu kabisa kwamba baada ya kuingia kwenye ndoa huo upendo utapotea, utabaki kuwa historia. Kwa hiyo itegemee hilo jambo, na ni jambo ambalo linaumiza nafsi, lakini unatakiwa ulikubali. Na pia jambo lingine ni kwamba mawasiliano kupungua na ugomvi wa mara kwa mara kuongezeka. Ni muhimu sana kujua hilo jambo kwamba unatakiwa ulitegemee wewe mwanamke baada ya kuolewa na mwanaume wa Kiafrika. Na pia jambo lingine ambalo linawakumba sana wanawake wengi, tegemea kwamba kuumia wakati unapokuwa unafanya faragha, japokuwa linaumiza hili jambo, lakini fahamu kwamba 100% wanaume ambao wapo katika ndoa wanawabaka wake zao. Kwa hiyo unatakiwa utegemee hilo jambo la kuumizwa wakati unapokuwa unafanya faragha na mumeo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo jambo, japokuwa linaumiza nafsi, lakini hakikisha unalitegemea. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya faragha au kilainishi pamoja na chai ambayo itakusaidia wakati wa kufanya faragha, ni cheki WhatsApp. Kumbuka pia unaweza kupata kitabu hiki. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi ambayo yatajenga ndoa sahihi. Hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 0713728736, na kama upo nje ya Tanzania anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante.